Mbunge wa Saku Ali Dido Rasso amepongeza shughuli ya viongozi wa jimbo hili kukuja pamoja na kutafuta amani ya kudumu. Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Rasso amebaini kuwa wanachama 12 wameteuliwa na Gavana Mohamed Ali pamoja na Wizara ya Fedha Ukur Yatani watatoa mwelekezo thabiti kuhusu namna ya kusuluhisha mgogoro wa mara kwa mara hapa jimboni.
Kwanza sisi kama viongozi ya Marsabit chini ya NCIC tuliweza kuja pamoja, wale walichaguliwa wote pamoja na waziri wa finance, na tuliweza kuongea kama viongozi ya Marsabit ya kuwa na amani na usalama kati ya jamii ni muhimu. Watu sita kutoka kwa jamii ya Gabra na Borana ambao wataweza kuchambua yale ambaye inafanya hizo jamii mbili ziweze kupigana.
Aidha, Rasso ametaja kuwa hali ya ukosefu salama jimboni ni hasara kubwa kwa wenyeji na hata kwa viongozi kwa kuwa ni kizuizi cha maendeleo.
Hicho serikali kama haitaweza kuwa na nafasi upande ya usalama, basi hawataweza kutekeleza maneno mengi ama mambo mengi muhimu kwa jamii, sababu kama hatutakuwa na amani, basi kuweza kutekeleza maneno ya uchumi na maendeleo itakuwa ngumu kabisa.
Vile vile Rasso ametoa wito kwa wakazi wa jimbo la Marsabit kudumisha amani na kuishi kama jamii moja.
Mimi na ningependa kuuliza watu wetu Marsabit pembe zote kutoka Loyangalani, Irret, Moyale, Merille, kutoka Shur mpaka Godoma, sisi ni jamii moja. Yale ambaye inatuleta pamoja ni muhimu zaidi na ni kubwa kuliko yale yanatutenganisha. Na cha muhimu ni sisi kuchukua hii fursa kuhakikisha sisi tunafanana na Wakenya wengine upande ya maendeleo, upande ya elimu, upande ya afya, upande ya kutafutia watu wetu maisha bora.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu Mark Dida.